Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezungumza na wananchi wa kijiji na kata ya Mkunwa, wilaya na mkoa wa Mtwara wakati akikagua na kuweka jiwe la msingi jengo la utawala la halmashauri hiyo ya wilaya ya Mtwara siku ya Julai 8, 2023 akiwa kwenye ziara yake ya siku 7 mkoani humo. Kabla ya Mheshimiwa Majaliwa kuzungumza, mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amepata nafasi ya kuzungumza, ambapo kwanza ameanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kumletea miradi kwenye jimbo lake. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa na tunaona maendeleo ambayo anayaleta katika majimbo yetu bila kujali itikadi za vyama. Jimbo langu la Mtwara Vijijini, kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, maendeleo ninayaona na maendeleo, miradi ya maendeleo ipo mingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza sisi wananchi wa jimbo hili la Mtwara Vijijini tunakushukuru. Tunakushukuru sana. Tulipata mafuriko makubwa katika kata ya Mahurunga, kijiji cha Kivava. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilivyokufuata ulifanya maamuzi ya haraka sana kuhakikisha wananchi wa Kivava wanapata misaada ya kibinadamu. Wamenituma leo baada ya kusikia umefika nikupe salamu hizi. Wanakushukuru sana. Mpaka sasa hivi wanaishi vizuri, wapo vizuri, misaada ambayo umewapatia wanaendelea kuitumia. Mimi kama mbunge nakushukuru, wananchi wangu wanakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa kweli kweli, hawalali usiku na mchana. Ndio maana unaona katika mkoa wetu amani ipo. Sisi wanasiasa tunafanya mikutano yetu vizuri bila matatizo yoyote. Kwa kweli ninavishukuru sana vyombo hivi. Mkuu wetu wa mkoa amekuwa mkuu wa mkoa wa mfano, anafanya kazi kubwa kweli kweli. Mkuu wetu wa wilaya anachapa kazi kweli kweli, lazima haya ni aseme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru na tunaishukuru serikali kwa fedha walizotuwekea kwa ajili ya jengo hili la utawala. Ninashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaombi. Kuna fedha milioni 700 zimerudi kwenye mfumo, lakini kuna fedha milioni 300 hazijaletwa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba, wewe ni msikivu, tunakuomba turejeshewe fedha milioni 700 kwa ajili ya kuendeleza jengo letu, lakini tunaomba fedha ambazo hazijaletwa milioni 300 ziletwe kwa ajili ya kumalizia jengo letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, takriban bilioni 1 zinahitajika kwa ajili ya kumalizia jengo letu hili.
Umeweka jiwe la msingi katika jengo la halmashauri hii ya Mtwara DC, ambapo serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na nyinyi wasaidizi wake imeshaleta fedha shilingi bilioni 2.66 katika halmashauri hii na ujenzi huu ambao umeuona leo. Na katika hizo fedha ambazo nimezitaja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio kuna hiyo shilingi bilioni 700 ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumzia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo hazijarudi. Ni kwamba mwishoni wa mwaka huwa serikali inakuwa inafanya reconciliation na mfumo huo unakuwa umefunga. Lakini halmashauri hii imepata kibali cha kuendelea na fedha hizo kwa ajili ya ujenzi huu kuendelea kukamilika. Kwa hiyo milioni 700 hiyo ipo, Na anayejenga hapa mjenzi TBA aendelee na kazi kama alivyokuahidi, mpaka ifikapo Oktoba atakuwa amekamilisha, kwa sababu fedha ipo. Fedha iliyobaki hiyo milioni 300 kama na 40, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nayo tuko katika utaratibu wa kuitafuta na kuhakikisha kwamba tunaileta ili fedha yote ambayo ya bilioni 3 iliyotakiwa kufika hapa iwe imefika kwa wakati na kumalizia.
Mmeliona hilo jengo? Hapa ndiko ambako wana Mtwara vijijini mtakuwa mnahudumiwa na wataalamu wote watakuwa hapa. Tukiwa tunaimarisha hili, tunaendelea na maeneo mengine. Tunaposema maeneo mengine ni zile huduma za msingi ambazo nyie zilikuwa zinawagharimu kulipa nauli kutoka hapa kwenda Mtwara mjini, kutoka hapa kwenda maeneo mengine kufuata huduma hiyo. Utapata huduma za afya huku huku, labda uwe na tatizo la ziada ndio utaenda rufaa. Utapata huduma ya elimu kutoka elimu ya awali kwa watoto wetu, elimu ya msingi kwa watoto wetu mpaka sekondari. Na kama halmashauri yenu itakuwa na mipango, hata kidato cha tano cha sita mtapata huku huku. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo hivyo kwenye huduma za maji, barabara, na mmeanza kuona barabara inakuja Mkunwa. Nimetembea tembea kidogo kwenye lami, afu kaingia vumbini, lakini vumbi salama. Inakuja hiyo. Hiyo inakuja hiyo.
Hata hivyo, Mheshimiwa Majaliwa ametembelea na kukagua hali ya ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa kwenye kata hiyo ya Mkunwa.
Nenda mkae baraza madiwani, mtenge fedha zije zikomboe maeneo muhimu hapa. Ile saruji itumike kabla haijaganda. Zile tiles zilizobaki zirudishiwe maeneo yalimo katika katika, na hapa mweke pakamilike kamilike. Vyoo viwekwe kwa sababu viko mle vimejaa. Mabomba bomba yapachikwe kwenye maeneo yote. Kazi hizi nyingine zikamilike. Na sasa mhandisi pamoja na mganga mkuu wa wilaya wafanye mapitio, waone gharama, waandike TAMISEMI. Naibu waziri yupo hapa ili kuletwe fungu kwa sababu ya maboresho haya makubwa ya hasa maalum wa kituo cha afya cha Mkunwa. Mkunwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hapa lazima kuwe na chumba cha operation kitakachokuwa kinafanya operation ndogo za kati na kubwa. Hakuna safari ya operation tena kwenda Ligula.
Baada ya kutoka Mkunwa, msafara ulielekea moja kwa moja kwenye kijiji na kata ya Nanguruwe mkoani Mtwara, ambapo mbunge mwenye jimbo hilo Mheshimiwa Shamsia Mtamba amepata tena nafasi ya kuzungumza, na ndipo alipomwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwasaidia wananchi wa kijiji na kata hiyo ya Nanguruwe kutokana na shida kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama kwenye eneo hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto ambayo ipo katika kijiji chetu cha Nanguruwe ni maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto sana ya maji hapa, maji ni shida. Kwenye kituo chetu pale hakuna maji, lakini pia hapa penyewe kijijini unapoona kuna shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ninavyoiomba serikali ndani ya Bunge, na hapa ninakuomba wewe ni msikivu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu tunaomba tusaidie tuweze kupata maji katika kijiji chetu.
RUWASA, mamlaka ya wilaya iliyoko ndani ya wilaya yenu hii, wana jukumu la kupita kutafuta vyanzo vya maji. Vyanzo hivyo ndivyo vitakavyopeleka maji kwenye maeneo yenu. Tunashukuru tuna hicho chanzo cha Namayakata ambacho inaleta maji hapa, lakini mradi wa haraka zaidi ni wa kutoa maji Nanyamba kuleta hapa. Bado maji haya yote mawili hayatoshi. Serikali sasa inakuja na mpango wa kutoa maji kwenye maziwa na mito. Sisi Mtwara tuna maji yanatiririka kule mto Rufiji, mto Ruvuma. Kwa hiyo tutatoa maji na mradi mkubwa wa bilioni 89 kutoka mto Ruvuma, tunaleta maji huku mjini. Kutakuwa na njia inayopita mpaka Mtawanya iingize pale kwa ajili ya manispaa, lakini kutakuwa na njia inakuja hapa Nanguruwe, iwe ndio mahali pa kwenda Nanyamba tena.
Iende Mkunwa ipite mpaka Ndungwe, Mpwapura na vijiji vingine. Maji ya huku yanatosha. Kwa wananchi, serikali yenu ina mipango mbalimbali ya kuleta maji. Huu mradi ambao mwezi wa 7 huu unaanza na mkandarasi ameshapewa site kutoka Nanyamba, huu ndio ambao sasa naagiza sasa mamlaka za maji, nyie RUWASA na MTUWASA, msimamie mkandarasi kuanza kazi mapema ili wananchi hawa wapate maji.
Na mtazamaji wa Faida Online TV kutoka hapa Nanguruwe kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.